Kwa maneno ya kinywa chako. Baba, ninakushukuru. Yesu, asante kwa neema yako. Asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa neema ambayo umetukirimia. Tunafahamu na tunajua kwamba si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, bali ni kwa neema na rehema zako. Asante kwa kutukirimia siku nzuri ya leo, nasi tunaifurahia na kuishangilia. Asante kwa jinsi Bwana mambo mengine hayakuwepo kabisa kwenye prayer item zetu, lakini ni uthibitisho kwamba Bwana umefanya. Ni wewe Mungu umeyatenda, ni wewe Mungu umetusaidia, ni wewe Mungu umetuvusha. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Adonai, tunakushukuru mwenye nguvu. Baba asante, Yesu asante, mwenye nguvu asante. Baba, mioyo yetu imejaa shukurani, mioyo yetu Bwana imejaa shukurani. Umetutoa umbali huu wote Bwana, hujatuleta hapa hujatutelekeza, hujatuleta hapa hujatuache, haujatuleta hapa Bwana ili jua tucheke tu na watu. Kuna kusudi ambalo umekusudia, kuna mpango ambao umekusudia, nasi tuko tayari e Bwana, nasi Yesu tuko tayari. Ndio maana mioyo yetu imejaa shukurani, ndio maana mioyo yetu imejaa furaha, ndio maana mioyo yetu imejaa kila iliyo jema. Baba tunakushukuru Yesu, asante Baba, asante mwenye nguvu, asante Adonai, asante Yawe, asante Baba, libarikiwe jina lako Yesu, liinuliwe jina lako Shama, litukuzwe jina lako. Tunakupenda, tunakufurahia Bwana, tunakushukuru Yesu. Asante kwa kutuamsha salama, asante kwa kutulinda Bwana, asante kwa kutuhifadhi Yesu, asante kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki zetu, namna ambavyo Bwana umewalinda na kuwatunza. Mioyo yetu imejaa shukurani e Bwana, mioyo yetu imejaa shukurani. Asante kwa mambo ambayo umeyafanya, asante kwa yale ambayo hujayafanya, asante kwa yale ambayo utakayoyafanya. Bado tunakushangilia wewe, bado tunakushukuru wewe, bado tunakutukuza wewe Baba. Mioyo yetu imejaa shukurani. Thank you Jesus, thank you Adonai. Baba, libarikiwe jina lako Yesu, libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako mfalme wa wafalme, litukuzwe jina lako Mungu mwenye nguvu, litukuzwe jina lako Baba. E Bwana, e Yesu, tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru, ni katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru. Thank you Jesus. Alright. Leo tutakuwa naomba maombi kadha wa kadha. Nimepata maelekezo ya maombi, na wakati nilikuwa naomba asubuhi before sijaanza maombi haya, tulikuwa tunaombea akili, nikaona ni vyema pia tuombe kwenye eneo hilo, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa ni challenge kwa watu, na ukweli ni kwamba inahitajika tu akili, na sio tu akili ya kawaida, ni akili ambayo ina uwezesho wa kiungu ndani yake, ili uweze kupenyeza na kufanya tofauti na watu wengine. Kila mtu anaweza kufanya jambo lile lile, kila mtu anaweza kufanya kitu kile kile, lakini kwa sababu tofauti yetu na wao ni kwamba Mungu anakaa ndani yetu, na kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu, tumefahamu siri ya kwamba tutafanya mambo kwa roho na tutafanya mambo kwa akili, basi tunayaendea haya mambo na kuyafanya kwa ufahamu. Hatufanyi kama by anyhow, no, tunafanya kwa sababu tunajua ya kwamba tunayo understanding on such thing what we are doing. So kwa sababu hiyo tunaendea kwenye hilo eneo na kumwomba Bwana. Kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 14, mlango wa 14 mstari wa 20, Samueli wa pili 14:20, Bible inasema akili kama malaika wa Mungu. Tunaombea akili kama malaika wa Mungu. Mtumwa wako Yoabu ameyatenda haya ili kubadili uso wa jambo hili, na bwana wangu anayo akili kama akili ya malaika wa Mungu, hata ajue mambo yote ya dunia. Hey, mtumwa wako Yoabu ameyatenda haya ili kubadili uso wa jambo hili, na bwana wangu anayo akili kama akili ya malaika wa Mungu, hata ajue mambo yote ya duniani. Okay, hapa tunachokiomba, kumbe kunayo akili, na sio tu akili ya kawaida. Akili kama malaika wa Mungu. Akili kama malaika wa Mungu. Tunachomwomba Mungu hapa, mwambie Baba, ninaomba ufahamu mwepesi, a sharp mind, uwezo wa kupambanua mambo na kutenda mambo kama malaika. A sharp mind that can make you to do things Kwenye ufahamu ambao si kawaida ya wanadamu. Kuna utendaji, kumbe kunayo akili ya kimalaika ambayo whenever they do their things it's not normal, it's not the same way as normal person can do it, lakini kuna namna ambayo Bwana ameachilia huo uwezo, na tunaweza tukaomba ikawa kwetu pia. Unaambia Baba, ninaomba ufahamu mwepesi, give me a sharp mind, oh Lord, give me a sharp mind ambayo nitafanya mambo, nipe uwezo wa kupambanua na kutenda mambo kama malaika. Hilo ni hitaji la kwanza. Hitaji la pili tukaloliombea hapa ni akili ya kutenda mema. Akili ya kutenda mema. Kitabu cha Yeremia 4:22, Yeremia 4:22, Biblia inasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. My good God. Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Tunachokiomba hapa mbele za Bwana, naambia Baba, nijalie akili ya kuishi na kuenda kama ilivyo asili yangu hasa, lakini pia nipe akili za kuzalisha mema kwenye kila eneo la maisha yangu. Nipe akili za kuzalisha mema. Sasa ukisoma hii Yeremia 4:22 unaona na unagundua kwamba kumbe kuna akili katika kutenda mabaya, nayo ni akili, lakini utofauti yake ni kwamba ya kutenda mabaya. So we pray to God that Father, akili yangu haitakuwa ya kutenda mabaya, akili yangu haitakuwa ya kutenda mabaya. Lakini pia anasema wamepungukiwa na akili. Watoto hawa waliopungukiwa na akili, wamekaa kwenye kutokujua, hawajui, hawafahamu nafasi, hawajui hiyo nafasi. My good God, Yesu tusaidie. Hatuwezi kukaa kwenye hali hiyo, hatukubali kukaa kwa namna hiyo. Tunazo akili na tunaweza kupata kwa kuomba pia na kwa kupata maarifa kama hivi. Kwa hivyo tunaomba Baba, nijalie akili ya kuishi na kuenenda kama ilivyo asili yangu. Nipe akili ya kuzalisha mema kwenye kila eneo la maisha yangu. Katika maombi haya mawili tunayapeleka mbele za Bwana, na tukimaliza hizi prayer item mbili tunarudi tena hapa kupeleka prayer item zingine. Yesu, tunakushukuru, asante kwa sababu Bwana wewe ndiye uliyetuumba kwa namna yako na kwa jinsi yako. Nasi tumekuja tena Bwana kwa prayer item zetu, tumekuja na maombi mbele zako. Tunaomba Bwana utupatie akili. Baba ninaomba, Yesu ninaomba, na mtu wangu huyu mmoja naomba naye mahala na mahala. Yesu ninaomba, ninaomba Baba, tupatie ufahamu mwepesi, tupatie a sharp mind. Yesu ninaomba unipe uwezo wa kupambanua, unipe uwezo wa kupambanua mambo, unipe uwezo wa kutenda mambo kama malaika, kama malaika. Baba ninaomba ufahamu mwepesi. Yesu ninaomba ufahamu mwepesi. A sharp mind, oh God, a sharp mind, oh God. Bwana ninaomba kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba ninaomba ufahamu mwepesi, e Bwana, kama ambavyo umemjalia mtumwa wako Yoabu ameyatenda haya. E Bwana, nijalie nami Bwana, nijalie nami Yesu, nipatie akili ya malaika wa Mungu, nipatie akili yako Bwana, nipatie akili Bwana, a sharp mind, oh God. Sitafanya mambo kama vile ambavyo watu wanafanya, sitatenda mambo kama watu wengine wanavyofanya. Bwana ninaomba nipatie akili sharp mind, akili njema, akili inayofanya kwa spidi ya kimbingu, akili inayopambanua mambo kimbingu. Bwana nipatie sharp mind. Yesu nipatie Baba, ninaomba, Ayawe, ninaomba kwa jina la Yesu, uwezo wa kupambanua mambo, uwezo wa kuyatenda mambo, uwezo wa kuyaendea mambo, uwezo wa kuyakabili mambo. Yesu ninaomba, Baba ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba juu ya akili yangu, ninaomba juu ya akili yangu. Father, I pray. Jehovah, I pray. Adonai, I pray right now. Ninaomba Bwana, ninaomba Yesu, ninaomba Bwana, ninaomba Adonai, ninaomba Yesu. Baba, ninaomba ufahamu wepesi, a sharp mind. Ninaomba huo uwezo uumbike ndani yangu Baba, ninaomba uwezo wa kupambanua mambo, wa kutenda mambo. Baba, ninaomba Yesu, ninaomba kama ambavyo Yesu uliachilia hiyo akili kwa mtumwa wako, ndivyo ninaomba kwangu Bwana, ndivyo ninaomba kwangu Bwana, ndivyo ninaomba juu yangu e Yesu, ya kwamba e Bwana, niwe na akili kama akili ya malaika, niwe na akili kama akili ya malaika, hata nijue mambo yote ya dunia hii, hata nijue namna ya kuyaendea mambo kwa ufahamu, hata nijue namna ya kukabili mambo. Yesu, ninaomba akili, ninaomba akili kama malaika, ninaomba a sharp mind Bwana, ninaomba akili iliyo sharp, ninaomba akili iliyo sharp, akili ambayo inaweza kupambanua mambo kwa ubora na kwa spidi. Yesu, ninaomba nipe huo uwezo Bwana, nipe huo uwezo Adonai, nipe huo uwezo mwenye nguvu, nipe huo uwezo Adonai, nipe huo uwezo El Shaddai, nipe huo uwezo mwenye nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Msaidie huyu mtu mmoja ninaomba naye hapa Bwana, mpatie huo ufahamu, mpatie huo uwezo, mpatie hiyo akili ya kupambanua mambo, ya kuyaangalia mambo, ya kuyatenda mambo kwa ubora kama malaika wanavyofanya. The speed that, oh God, ambayo umeiachilia Bwana, ninaiumba ndani ya mtu mmoja. Yesu, ninaiumba Bwana, ninaiumba mwenye nguvu, ninaiumba Shama, ninaiumba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninatangaza, ninaamuru ya kwamba hiyo ufahamu, hiyo mind inaumbika ndani yetu, inaumbika ndani ya mtu mmoja, inaumbika ndani ya mtu mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, asante Yesu, asante. Kila jambo ambalo nimekuwa nikionekana kama ni mzito fulani hivi, kila jambo ambalo watu wameshangaa kwamba I cannot make a decision, Baba, ni kwa sababu nilikuwa siwezi kufanya, kwa sababu akili yangu haikuwa sharp kwa kiwango hicho, akili yangu haikuwa sharp kwenye eneo hilo. Yesu, ninaomba nipatie sharp mind that I can make a decision, nipatie sharp mind na nitendee hilo jambo kwa ubora na kwa thamani ile ile, bila kupoteza uhalisia wake, bila kupoteza neema yake. Bwana, ninaomba Yesu, ndio ninaomba Bwana, ninaomba nipe uwezo Bwana wa kuweza kupambanua, na nipe uwezo wa kuweza kupambanua Bwana, nijue namna ya kupambanua mambo, nijue namna ya kuyapambanua haya mambo. Nipe huo uwezo Yesu, nipe huo uwezo ya Adonai, nipe uwezo wa kupambanua na kuyatenda, nisishe kuyapambanua tu, bali nipe uwezo wa kuyatenda, bali nipe uwezo wa kuyafanya. Nipe huo uwezo Bwana, huo uwezo umbike ndani yangu, huo uwezo umbike ndani ya mtu mmoja, huo uwezo Bwana, hata mtu nayeomba naye Bwana, mpe huo uwezo, mpatie huo uwezo, mpatie huo uwezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, mpatie huo uwezo, mambo ya kutenda kama malaika, mambo ya kufanya kama malaika, akili njema ndani yake, hiyo akili iliyo na spidi, hiyo akili yenye ubora, hiyo akili ya kuyafanya mambo kwa understanding. Yesu msaidie Bwana, msaidie huyu mtu mmoja Bwana, msaidie, mwezeshe, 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 mwezeshe. Nipe hiyo akili Bwana, nipe huo uweza Yesu, nipe hiyo akili Bwana, nipe huo uweza Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba tupatie akili ya kutenda mema, tupatie akili ya kutenda mema, tupatie akili ya kutenda mema, kama ambavyo Yeremia 4:22, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, akili yangu haitanipeleka.
kutenda mambo mabaya. Akili yangu haitanipeleka kutenda mambo maovu. Akili yangu haitanipeleka kuyaendea mambo mabaya. Akili yangu haitanipeleka kuyafanya mambo mabaya. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba, Adonai ninaomba, Bwana akili yangu haitanifanya nitende kama watoto wachanga, nitende kama watoto ambao hawajui nini cha kufanya. Akili yangu Bwana, akili yangu Yesu, nipe akili njema Bwana ya kutenda mema. Nipe akili njema Baba ya kutenda mema. Nipe akili njema Bwana ya kutenda mema kwa jina la Yesu. Baba nijalie akili ya kuishi na kuenenda kama ilivyo asili yangu. Nipe akili Bwana ya kuishi na kuenenda kama ambavyo umenikusudia Bwana, kama ambavyo umeniumba Bwana, kama ambavyo umenitengeneza Yesu. Ninarudi kwenye chanzo Bwana, ambao wewe ndio chanzo changu, ambao wewe ndio chanzo changu Shama, ambao wewe ndio chanzo changu Adonai, ambao wewe ndio chanzo changu Bwana. Mahali kokote ambako nimeenda nikasikiliza mafundisho yasiyofaa, nimeangalia mafundisho yasiyofaa, akili yangu ikaharibika, akili yangu ikabadilisha mwelekeo, ikatoka kwenye ile track ambayo Bwana ulikuwa umenitengeneza tokea awali, ulikuwa umeniweka kutokea awali. Baba ninaomba katika jina la Yesu Shama, ninaomba ya kwamba nipe akili ya kutenda mema, nipe akili ya kutenda mema. Kila jambo ambalo limeumbika ndani yangu, kila jambo ambalo limetengenezwa ndani yangu, ambalo kweli kabisa Yesu alikutengenezwa na wewe, halikuumbwa na wewe, na neno lako limesema kila pando ambalo halijapandwa na wewe Bwana litang'olewa. Nami ninang'oa kila pando ambalo halijatokana na wewe, nami ninang'oa kila fahamu ambayo hajatokana na wewe, nami ninang'oa kila akili mbaya ndani yangu, kila ufahamu mbaya, kila maarifa mabaya yaliyojengeka ndani yangu, kila elimu mbaya iliyowekwa ndani yangu, niliyoipa nafasi ya kujengeka ndani yangu, Bwana ninaiondoa. Yesu ninaiondoa. Baba nijalie akili ya kuishi na kuenenda kama ulivyonikusudia, na kuenenda kama ulivyoniumba, na kuenenda kama ambavyo umeweka na huo wito ndani yangu, kama ambavyo umeweka kusudi hilo ndani yangu Bwana. Yamkini kuna mambo ninayaendea na kumbe ninaenda nje ya ufahamu, ninatenda nje ya ufahamu, ninatenda nje ya kusudi ambalo umeniwekea. Yesu, nipe akili za kuzalisha mema kwenye kila eneo la maisha yangu. Nipe akili za kuzalisha mema, nipe akili za kuzalisha mema. When people they come close to me, watu wanaponisogelea Bwana, wanaona hiyo akili njema, wanaona hiyo akili nzuri ya kutenda tu mema. Wakitafuta watu wenye akili njema ya kutenda mema, wakitafuta watu wenye akili nzuri ya kutenda mema na kuelekea mambo kwa wema, hawatanikosa mimi, hawatanikosa mimi. Nitakuwa hitaji la dunia, nitakuwa ni hitaji la eneo langu la kazi, nitakuwa ni hitaji kwenye eneo langu la masomo, nitakuwa ni hitaji kwenye eneo langu la biashara, nitakuwa ni hitaji kwenye kila mahali ambako Bwana umeniweka, maana niko mimi, maana niko mimi. Navyoomba hivi Bwana, ninaomba na mtu huyu mmoja, ninaomba naye saa hii, ninaomba na mtu huyu mmoja Bwana ambaye ameunganika kwa linki hii na anaomba pamoja na mimi, ninaomba juu yake, ninaomba akili njema, akili ya kutenda mema, akili ya kutenda mema, ajue yapasayo kufanya, aelewe yampasayo kufanya, hayaelewe yampasayo kufanya, asiende by anyhow, asiende tu kama watoto wachanga, asiende tu kama watoto waliopungukiwa na akili, asiende tu kama watoto waliopungukiwa na akili ambao hawafahamu, ambao hawajui. Bwana, tunaomba akili, tupatie akili njema ya kutenda mema sawa sawa na vile ambavyo umetukusudia, akili ya kuendea mambo kwa ubora sawa sawa na maarifa Bwana, sawa sawa na wito ambao umetuwekea, sawa sawa na ile njia ambayo tunaielekea, ambayo umeichora wewe Bwana, maana wewe ndio njia yetu, maana wewe ndio njia yetu, wewe ndio mwelekeo wetu, wewe ndio direction yetu. Father, I pray akili njema, akili njema ya kuishi na kuenenda kama ilivyo asili yangu, kama ilivyo mwelekeo wangu, kama ilivyo kusudi langu, kama ilivyo ulivyonipangia Bwana. Sitapelekwa na matakwa ya dunia hii, sitapelekwa na hitaji ya dunia inavyotaka, bali nitaenda kama akili njema iliyotengenezwa ndani yangu, iliyotengenezwa na wewe Kristo Yesu, iliyoumbwa na wewe Kristo Yesu. Baba, ninaomba nipe akili za kuzalisha mema, nipe akili za kuzalisha mema kwenye Kila eneo la maisha yangu, kwenye kila eneo la maisha yangu. Baba, ninaomba kwenye eneo langu la kazi, nipe akili ya kuzalisha mema. Kwenye langu la biashara, nipe akili ya kuzalisha mema. Kwenye kazi yangu ya mikono, nipe akili ya kuzalisha mema. Kwenye kila upande, kwenye kila eneo Bwana, nitakuwa hitaji kwenye serikali, nitakuwa hitaji kwenye kanisa lako, nitakuwa hitaji watu wanapoangalia Bwana, leo watu watanifuata, watakufuata wewe Bwana, kwa sababu nimekuchagua wewe na ninakuishia wewe, na wewe ndio ulioumba akili hii njema ndani yangu, na wewe ndio umenifanya Bwana nitembee katika viwango hivi. Watu wakiniuliza how did you do it, nitawaambia ni Bwana ndiye aliyenisaidia, ni Yesu ndiye aliyenisaidia. Hii akili sio akili ya kawaida, ni Bwana ameumba ndani yangu, ni Bwana ameiweka ndani yangu, ni Bwana amefanya ndani yangu. Na kwa uelekeo huo Bwana, ninawaleta watu kwako, ninawavuta watu kwako. Baba, nipe akili ya kuzalisha mema kwenye eneo ambalo umeniweka, kwenye eneo ambalo umeniweka, kwenye mkoa ambao umeniweka. When you pray like this, unajua uko mkoa mahali, ninataka uelewe ya kwamba Bwana hajakuweka hapo kwa hasara, Bwana hajakupanda hapo kwa hasara, uko kwa makusudi maalum kabisa. Basi Bwana akupe akili ya kukabili huo mkoa, ya kukabili hiyo wilaya, ya kukabili huo mtaa, ya kuenenda kwenye huo mtaa, ya akili ya kutenda mema, akili ya kutenda mema, akili ya kutenda mema kama alivyokusudia, akili za kuzalisha mema kwenye hilo eneo ambalo amekuweka. Yesu, ninaomba Baba, ninaomba wanapotafuta watu wenye akili kwenye mkoa wangu nionekane Bwana, wanapotafuta watu wa kufanya maamuzi nionekane, kwa sababu uzalishaji wa mema ni uko ndani yangu, uzalishaji wa mema umeumbika ndani yangu, uzalishaji wa mema uko ni asili yangu. Bwana nipatie, Yesu nipatie. Baba ninaomba, Yesu ninaomba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Adonai. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hitaji la tatu, prayer item ya tatu, akili ya kufanya mambo ya kiroho. Akili ya kufanya mambo kiroho. Zaburi 47 mstari wa 7. Zaburi 47 mstari wa 7, Biblia inasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Wakorinto wa kwanza 14:15. I love this verse. Wakorinto wa kwanza 14:15 anasema, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Nataka ufahamu ya kwamba ipo akili ya kufanya mambo kiroho. Ipo akili ya kutenda mambo kiroho. Hatufanyi tu kama watu wa kawaida, hatufanyi tu kama watu wengine. No, kuna akili lazima tutofautishe, lazima hiyo akili tutofautishe na watu wengine. Tusitajwe tukaonekana ni watu wa ovyo. Yaani kuna mambo watu wanafanya na ukiwaangalia wanajaribu kuroesha mambo na kuyafanya mambo yaonekane ni kama ni akili ya kiroho, lakini ukweli ni kwamba kuna kuwa hakuna akili ndani yake. Sasa tunataka tumwambie Bwana Yesu, tumwambie Jehova, mwambie Jehova niwezeshe kutenda mambo ya kiroho kwa akili. Niendee mambo ya kiroho kwa akili. Nijalie kuwa na akili katika masuala ya rohoni. Nipase kufahamu kwenye kila jambo la rohoni. Watu usifanye tu kwa sababu watu wengine wanafanya. Mwambie nipe huo uwezo Bwana Yesu. Kuna akili zimewekwa kwenye maeneo tofauti tofauti katika mambo ya rohoni, na watu wa rohoni hawayafanyi. Unatoa sadaka kama watu wengine wanavyotoa. No, listen to God. Sikiliza ndani ya roho yako inasemaje na uweke akili hapo. Au tufanye kwa sababu toka umemaliza form 6, you are doing the same thing and yet you think that is the mind of God. It is not. Lazima kuna namna, kuna sehemu hauko sawa. Haliwezi kurudia jambo lile lile ambalo when God take you to the next position, Mungu anakupeleka kiwango kingine, anakupeleka kiwango cha juu zaidi, anakutarajia bado kwenye hilo eneo.
Kwenye eneo la utoaji anatarajia pia kuna ongezeko. Kwenye eneo la kumtumikia anakutarajia kuna ongezeko. Kwenye eneo lolote la kiroho anakutarajia Bwana. Sasa wewe umebakia tu pale pale. Leo tunataka kumwambia Jehova, niwezeshe kutenda mambo ya kiroho kwa akili. Nijalie kuwa na akili katika masuala ya rohoni. Nijalie kuwa na akili kwenye masuala ya rohoni. Namna ambavyo unatumika. Yaani kuna watu wengine kwa sababu mwingine anafanya naye anafanya. Kanisani unachelewa, unakuta vitu vimewekwa, unaona it's okay, it's not okay. Bwana akupe akili ya kuyaendea mambo ya rohoni. Unasikia msukumo wa kuyafanya mambo and yet you are not doing them. Unatoka kwenye baraka zako, unatoka kwenye matakwa ya Bwana, unatoka kwenye ile mpango ambao Bwana amedesign. Na kuna mambo ambayo hapa tuliomba nikakwambia kwamba kuna Mungu mahali mtu amemweka, na kwa sababu Mungu amekuweka hiyo sehemu, ni Mungu amekuweka kimahususi sana ili kukufanikisha kwenye hilo eneo, na anakutarajia sana na anangoja wewe ukae hapo utulie. Mungu hawezi kumkuta na zurura. No, thank you. Mungu azurui huku na huku. No, kinachotokea ni kwamba when you are in the right place where God put you, baraka za Mungu zinakuwa ni halisi kwako. Lakini pia mahali ambako Bwana amekuweka, huwa ameweka utaratibu wa wewe kuja kukutembelea. Kitabu cha Mwanzo 2 pale mstari wa 15 tukaona ya kwamba Mungu akamweka Adamu ailime na kuitunza bustani ya Eden. Na alipokuwa amemweka pale, ilikuwa ni kanuni ya Mungu kuja kila jioni kumtembelea. Sio Adamu alikuwa anaenda, no. Na Adamu alipotoka kwenye nafasi yake, Mungu anamuuliza uko wapi? Alikuwa azungumzii kwamba sio kwamba hamuoni, no, mahali ambako nimekuweka na kutarajia kukukuta na nilipaswa nikukute hapo, hakuwepo. Kwa hiyo tunamwomba Mungu niwezeshe kutenda mambo ya kiroho kwa akili. Kwa hiyo kama Bwana amekupanda mahali, amekupa akili njema, mambo ya rohoni ya kuendea kwa akili sana, mambo ya rohoni ya kuyafanya kwa akili, na huo uwezo Bwana ameachilia ndani ya mtu, ni namna tu watu wanapuuzia. Unaweza kuomba sasa. Yesu tunaomba, Jehova ninaomba, Adonai mwenye nguvu, niwezeshe kutenda mambo ya kiroho kwa akili. Nijalie kuwa na akili katika masuala ya rohoni. Nijalie kuwa na akili kwenye mambo yote ya rohoni. Nijalie kuwa na akili kwenye kila jambo la rohoni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba nijalie e Bwana, nijalie e Yesu, nijalie Eligibo, nijalie Adonai, kwa jina la Yesu. Kila jambo ambalo utalisema ndani yangu, kila jambo ambalo utanipa msukumo Bwana, la jambo la rohoni nitalitenda kwa akili Bwana, nitafanya kwa roho na kwa akili, nitatenda kwa roho na kwa akili. Sitafanya mambo kwa ufahamu tu huu, bali nitatenda kwa roho na kwa akili pia. Bwana nipe akili ya kuyaendea mambo, nipe akili ya kuyaendea mambo in both ways, kwa roho na kwa akili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila jambo ambalo Bwana sikutenda kwa wema, sikufanya kwa ubora, sikufanya kwa akili, ninaomba nirehemu Bwana, ninaomba nirehemu Bwana. Ndio Bwana, nimepata kuelewa kusudi sasa, nimepata kuelewa uelekeo sasa. Bwana, nitaendea mambo kwa roho na kwa akili, nitaendea mambo. Ninayo akili katika masuala ya rohoni sasa, ninayo akili katika mambo ya rohoni sasa, ninayo akili katika mambo ya rohoni sasa. Niwezeshe Bwana, nifanye kwa zaidi, niwezeshe Bwana, nifanye kwa zaidi. Nami Bwana nifanye kama chachu ya kuwaleta wengine wafanye kwa akili kwenye mambo ya rohoni. Nifanye kama chachu Bwana, nifanye kama chachu Yesu, nikachachue donge zima, nikawalete wengine, nikawa-inspire watu wengine, watu wengine wakiangalia namna naendea mambo kwa akili, mambo ya roho ninavyoyafanya kwa akili, wavutiwe na hicho jambo, na hilo jambo, wavutiwe nayo mambo Bwana, ili wakugeukie wewe, nao watembee kwenye hiyo akili, nao wadumu kwenye hiyo akili, nao watembee kwenye hiyo akili. Bwana nipe hekima napozungumza na watu, waone hiyo ninavyotenda mambo katika roho na kwa akili. Kama ninazungumza na waimbaji Bwana, nipe uwezo, nipe uwezo wa kuwapa maelekezo ya kuimba kwa roho na kwa akili. Kama nazungumza na wafanyabiashara, nipe the same capacity Bwana ya kuwaonyesha na kuwaelekeza kwa jina la Yesu. Bwana ninaomba ya kwamba Bwana, ninapoomba na watu wengine Yesu, usinipite na mimi Bwana, usinipite na mimi Yesu, nipe akili Bwana. Sitakuwa tu ni mtu ambaye ninaonekana kama kituko hivi, naonekana kama mtu wa ajabu, ninaendea mambo bila kufikiri, naendea mambo bila kuwa na akili njema. Bwana nipatie hiyo akili. Yesu nipatie hiyo akili. Bwana nipatie hiyo akili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in Jesus name. Akili ya kupambanua majira na nyakati. Akili ya kupambanua majira na nyakati. Zaburi 90 mstari wa 12. Zaburi 90 mstari wa 12. Biblia inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie na moyo wa hekima. Aha. Kumbe ukijua kuhesabu siku zako vizuri, ukifahamu namna ya kuhesabu siku zako vizuri, na kuna namna ambayo hekima, moyo wa hekima unazaliwa ndani ya mtu mmoja. Lakini kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32, Biblia inasema, na wana wa Isakari, oh my God, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasao Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasao Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Kumbe ukiwa na akili ya kupambanua majira na nyakati, uwe na uhakika tayari umekuwa kiongozi wa watu. Maana yake umewatangulia watu. When people they are not reach to such hizo nyakati, wewe umekuwa umeshafika hizo nyakati, inakuwa ni rahisi kuwaongoza watu, inakuwa ni nyepesi kiasi hicho. Hao wana wa Isakari walikuwa na akili ya kujua nyakati, wanafahamu nyakati. Mara nyingi kwenye maombi haya asubuhi huwa nawaambia, Bwana akikupa muda wa kupanda and yet usipande, wakati wa mavuno ukitokea usitarajia kuvuna kwa sababu haukupanda. Kwa hiyo umepishana na nyakati. Ni jambo la ajabu sana ukipishana na nyakati. Ni kituko cha ajabu sana, kwa sababu usimtarajie Bwana kukupa kitu ambacho hujapanda. Usidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa hivyo lazima tuombe neema ya Bwana Yesu itusaidie kujua nyakati. Na nimekwambia kwamba kwenye kujua kuhesabu siku, kujua namna ya kupambanua nyakati, kuna kupa moyo wa hekima. Kwa hiyo kuna kuwa na hekima ndani yako inazaliwa, lakini pia mbali na kuwa na hiyo hekima, unakuwa kiongozi kwa wale ambao watu Mungu amekupa. Na sio tu watu, kuna people that will admire you, people that will come from far away just to come to grab you na kukuleta kwenye eneo ambalo litakufanikisha wewe. Kwa nini? Kwa sababu hekima imeumbika ndani yako. Umewatangulia tu watu. Tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, ambaye hekima inaonekana kwake, ambaye hekima ni maisha yake? Haleluya. Kwa hiyo tunaambia Baba, nipatie akili ya kupambanua majira na nyakati na ninayotakiwa kufanya kwa wakati husika. Maanake Bwana akupe ufahamu, usipishane. Ninasema usipishane. Mungu akupe akili ya kupambanua kila majira na nyakati unayotakiwa kuyafanya kwenye nyakati husika, kwenye muda husika, in the right time. When you are doing things in the right time, it is just a matter of time things to happen. Ni swala tu la huo muda, kudumu kwenye huo muda, alafu mambo yanazaliwa, alafu mambo yanatokea. Baba tunaomba, Yesu tunaomba, tupatie akili ya kupambanua majira na nyakati na kila mambo ambayo naendea. Bwana nipatie nyakati, nipatie wakati, nipatie akili kwenye hilo eneo Bwana, nipatie akili kama ambavyo uliwapatia wana wa Isakari. Bwana nipatie Yesu, Bwana nipatie Yesu, Bwana nipatie hiyo akili ya kwamba nitafanya mambo, nijue kila nyakati zilizoko mbele yangu, nitambue kila nyakati zilizoko mbele yangu. Yesu nipatie akili Bwana, Bwana nipatie akili Bwana.
Bwana, nipatie mambo Bwana Yesu, nipatie mambo Baba, nipatie ufahamu huu, nipatie ufahamu huu Bwana, nipatie akili ya kutambua nyakati, majira na nyakati. Kama ni wakati wa kupanda, Yesu nipe akili njema, nipe ufahamu wa kupanda, ili nisije nikapishana kwenye mavuno, nisije nikapishana swala la mavuno Bwana. Kama ni wakati Bwana umeniwekea mbele yangu Bwana, niutambue na nielewe, nipatie akili Bwana, niumbie hiyo akili ndani yangu ya kupambanua majira na nyakati ninayotakiwa kuyafanya kwenye wakati husika, kwenye moment husika, kwenye majira husika, kwenye kila kusudi, kwenye eneo husika. Nipatie akili ya majira, nipatie akili ya kupambanua hayo majira kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba, ninapoomba na mtu huyu mmoja pia Bwana, ninaomba umpatie akili ya kupambanua majira na nyakati kwenye kila upande, kwenye kila eneo, kwenye kila sehemu, kwenye kila eneo lake, kwenye kila wito ambao umeweka. Bwana mpe akili ya kwamba ajue namna ya kupambanua mambo, ajue namna ya kuyaendea mambo. Bwana naomba mpe akili Bwana Yesu, mpatie akili ya kujua hizo nyakati, za kufahamu hizo nyakati Bwana. Wakati wa kupanda wewe ni wa kupanda, wakati wa kuvuna wewe ni wakati wa kuvuna Bwana, wakati wa kucheka wewe ni wa kucheka tu Bwana Yesu. Tupatie akili Bwana, tupatie akili Bwana, tupatie akili. Utujulishe kuzihesabu siku zetu Bwana, utujulishe kuhesabu siku zetu Yawe, utujulishe kuhesabu siku zetu Mungu mwenye nguvu, ili tujipatie na moyo wa hekima, ili tujipatie na moyo wa hekima, ili tujipatie na moyo wa hekima Bwana. Tujulishe kuhesabu siku ambazo umeziweka mbele yetu, tupatie akili ya kuhesabu hizo siku Bwana, tujipatie na moyo wa hekima, tujipatie na moyo wa hekima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tujulishe, tujulishe, tujulishe Bwana. Yako mambo Bwana yametuchelewesha kwenye maeneo kadha wa kadha, yako mambo Bwana yametuchelewesha maeneo tofauti tofauti. Baba ninaomba, Yesu ninaomba Bwana, I will never delay anymore. Sitachelewa kwenye hilo eneo tena. Hiyo ni eneo la kimahusiano, hiyo ni eneo la kazi, hiyo ni eneo la kibiashara. Yesu, sitachelewa tena madam nimepata akili njema, madam nimepata akili nzuri ya kuyaendea haya mambo, ya kujua majira na nyakati. Bwana nijulishe, Bwana nijulishe, Yesu nijulishe, Bwana nijulishe, Bwana nijue namna ya kuzihesabu siku zilizoko mbele yangu, nijue namna ya kuhesabu Bwana, ili nijipatie na moyo wa hekima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana nijulishe Yawe, nijulishe Adonai ya kwamba sitakaa na sitachelewesha na jambo lolote, maadamu Bwana hiyo akili njema ya kupambanua nyakati, hiyo akili njema ya kupambanua majira imetengenezwa ndani yangu, imeumbika ndani yangu. Sitakaa, I will never delay anywhere. Sita delay kwenye eneo lolote. Leo ni eneo Bwana la kazi, leo ni eneo la biashara, leo ni eneo la kufanya mambo ya kumiliki ardhi, ya kujenga. Sitapishana nayo Bwana, nipe akili njema, nipe akili njema. Wako watu Bwana ambao hawajui kuhesabu majira na wamekaa na struggle kwenye eneo fulani. Leo Bwana tunaomba neema yako Bwana iwape kupambanua hayo majira, iwape kupambanua hizo nyakati. Wako watu Bwana, Bwana ninapoomba majira haya, yamkini tumekaa kwenye mahusiano ambayo Bwana tunajua tumekaa hapo muda mrefu na tulikuwa hatujui kwamba kuna akili ya kupambanua mambo, ya kupambanua majira, ya kupambanua nyakati. Nipe akili Bwana, nipe akili Bwana napo yakabili haya mambo, nipe akili njema, nipe ufahamu mzuri Bwana, niweze kupambanua mambo, nipe na moyo wa hekima niweze kutoka hapo Bwana. It is not okay, nimekaa hapo muda mrefu na kumbe ninapiga tu back time and I choose myself nikae hapo na kuchelewa. Bwana, kuna mambo mengi ambayo umenikusudia kuyaendea, kuna mambo mengi ambayo umekusudia kuya accomplish, na Bwana sitakaa kwenye jambo ambalo limeshaisha muda wake, sitakaa kwenye jambo ambalo majira yake yamekwisha, sitadumu kwenye jambo ambalo limesha expire date. Bwana, sitakaa kwenye hilo jambo madam nimejua namna ya kupambanua. Yesu, nipe akili ya kupambanua hayo mambo, nipe akili Bwana ya kujua nyakati na majira. Yesu, nitoe kwenye kila jambo, ninajitoa kwenye kila jambo ambalo nimekuwa na spirit of delaying na kumbe majira yake yameisha. Bwana, kumbe majira yake yameisha. I will never stick to such moment. Sitakaa kwenye nyakati zilizopita, sitadumu kwenye nyakati zilizopita, na I'm not defined by that moment. Mimi si definiwi na hizo moment za nyuma, mimi si definiwi na moment za nyuma. Endelea kuomba, mwambie Bwana kila nyakati ambazo zinakuja kwako and unafikiri kwamba ni nyakati ambazo ziko active, kumbe zimepungua bei. The fact umekuta kitu kimeandikwa kiko kwenye punguzo supermarket, unabidi uangalie expire date, lazima uangalie expire date.
Bwana nipe akili. Sitakimbia tu hiyo bidhaa kwa sababu iko kwenye promotion. Sitaliendea jambo tu kwa sababu lina urahisi. Sitaliendea jambo tu kwa sababu liko kwenye wepesi hivi. Bwana, lazima nijue kwamba majira yake ni ya namna gani. Lazima nitambue nyakati zake ni za namna gani, ili niweze kuvuka hapo salama, ili niweze kutoka hapo salama, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Thank you Adonai. Endelea kuomba. Haya maombi utaendelea kuomba pia kwa jina la Yesu. Ombi la tano, akili katika mambo yote. Thank you Jesus, my good God. Malakoshataya radoseketeya menduza kataya bazuka radia manendo rakosha taya de meke sete redia mahanda mazoka de maha basoko taya kwa jina la Yesu. Maredese mekosedeba Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akili katika mambo yote. Timotheo wa pili 2:7. Timotheo wa pili 2:7. Bible inasema yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mambo mangapi? Yote. Mambo mawili? No, yote. Mambo 20? No, yote. Mambo yote ni yapi? Ni yote. Na kwa sababu ni yote, hiyo utakuwa na akili kwenye eneo lako la mahusiano, utakuwa na akili kwenye ndoa yako, utakuwa na akili kwenye kazi yako, utakuwa na akili kwenye biashara yako, utakuwa na akili kwenye kila upande. Sema, Baba, nipatie akili kwenye nyanja zote. Baba, nipatie akili kwenye nyanja zote. Holistic understanding, holistic understanding. Mwambie Bwana akupatie akili. Sikiliza, kuna watu wanagombana tu kwenye mahusiano, walikusudiwa waende kwenye ndoa kwenye hilo jambo, lakini kwa sababu akili imekosekana ya mambo yote, holistic understanding imekosekana hapo, wanaishia njiani. Na kuna watu wanatakiwa tu waanze hii biashara because there is no holistic understanding, wanaanza biashara kwa hasara, wanafeli. Sasa tunamwambia Bwana, Father, Baba, nipatie akili. Yesu, nipatie akili kwenye nyanja zote, kwenye nyanja zote. Baba, ninaomba. Yesu, ninaomba. Yeye Bwana, nipatie akili kwenye nyanja zote. Yako mambo ambayo nimeyafanya maamuzi nje ya akili. Yako mambo ambayo nimeyafanya maamuzi nje ya holistic understanding. Yesu, ninaomba. Bwana, ninaomba ya kwamba Yesu, ya kwamba Adonai, ya kwamba mwenye nguvu, Bwana, nipatie hiyo holistic understanding ndani yangu. Napoingia kwenye mahusiano haya, napokaa kwenye mahusiano haya, nipatie akili, nipatie akili katika jina la Yesu. Neno lako, yani anasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 2:7, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupatia akili katika mambo yote. Baba, nipatie akili kwenye nyanja zote. Bwana, give me holistic understanding. Nipe akili Bwana, nipe akili Bwana kwenye nyanja zote. Nipe akili Bwana kwenye nyanja zote. Nipe akili Bwana kwenye nyanja zote, kwenye eneo la kimahusiano. Nipe akili Bwana, nipe akili Yesu, nipe akili Bwana, nipe akili Yesu. Kuna mambo ambayo nimeyafanya nje ya understanding, kuna mambo ambayo nimeyafanya nje ya ufahamu. Ndio Bwana, ndio Yesu, ninaomba rehema yako, nipe akili Bwana napoendea mambo kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye kazi Bwana, kwenye ndoa, nipe akili, nipe akili, a holistic understanding, holistic understanding ya kwamba nitayaendea mambo kwenye akili, kwenye kila eneo, kwenye kila upande, kwenye mambo yote. Bwana utanifanikisha, Bwana utanipa akili njema, Yesu utanipa akili njema, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, asante, asante e Bwana, asante Adonai, asante mwenye nguvu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana umenipa huo uwezo, ni wewe tu Bwana umenipatia uwezo, nami nakutarajia wewe, nami nakutarajia wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. In Jesus name we pray. In Jesus name we pray. Tumeomba haya maombi, tunaweza kuendelea kuomba na kuomba na kuomba kwa sababu yatakupeleka viwango vya juu. As the more you pray, baba yangu Pastor Gula Kiala anasema much prayer much power. Unapoomba zaidi nguvu inazaliwa zaidi. Hallelujah. Na ndivyo ambavyo itakuwa kwako. The more you pray, the more the power it will appear to you. Tala tupeleke hitaji lingine kwa haraka na kwenye kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 5. Zaburi 37 mstari wa 5. Biblia inasema mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Umkabidhi Baba, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ombi ambalo tutaliomba hapa, unaambia Baba, kwa jina la Yesu nakabidhi siku yangu ya leo, nakabidhi masaa yangu ya leo, nakabidhi mwezi wangu ulionipa mikononi mwako. Kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila wiki iliyoko mbele yangu naikabidhi mkononi mwako. Na tangaza ulinzi wako, fadhili zako, neema yako, ushindi wako uwe wazi mbele yangu, uwe wazi katika mwezi huu, uwe wazi kwa mbele yangu, na nafunika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana kwenye eneo hilo. Lakini jambo lingine ambalo tutalipeleka mbele kwa Bwana kwa haraka, unaambia tu, unaomba ombi, Bwana mkono wako uwe juu yangu, mkono wako uwe upande wangu, mkono wako uwe sehemu yangu. Kitabu cha Nehemia 2 mstari wa 8, Nehemia 2 mstari wa 8, Biblia inasema naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu, kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Mwambie, ee Bwana, mkono wako mwema uwe juu yangu katika siku ya leo, katika kila sekunde, kila dakika, kila saa, katika wiki hii, katika mwezi huu. Mwambie mkono wako mwema ukanipiganie, ukaniwezeshe, ukanibariki, ukanifanikishe, ukanifungulie milango na kuninunulia watu, na kwenye kila kona ya maisha yangu mkono wako mwema uonekane. Unaweza ukataja maeneo mbalimbali, mkono mwema wa Bwana uonekane kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana umesema nikukabidhi Bwana njia zangu Bwana. Bwana, na pia nikutumainie wewe, nikutumainie wewe Bwana, na utafanya. Yesu, ninakutumainia Bwana, tunakutumainia, tunakutarajia, tunakutarajia Bwana, katika mwezi huu, katika siku ya leo, katika wiki hii, katika mwezi huu, katika sekunde moja, katika dakika, katika lisaa Bwana, katika siku, katika wiki, katika mwezi Bwana, ninakutarajia wewe Yesu, ninakutarajia wewe. Nakabidhi mikononi mwako, ninaachilia ulinzi wako, fadhili zako, neema zako, ushindi wako juu ya maisha yangu katika mwezi huu, katika siku ya leo, katika wiki hii, kwa jina la Yesu. Bwana, nafunika kwa damu ya Yesu, najiatamia kwa damu ya Yesu ya kwamba Bwana, nimejikabidhi mbele zako, nimejitoa mbele zako, sitageuka kwa mawindo. Adui atanipata, adui atanipata kwenye eneo lolote, adui atanipata kwenye eneo lolote, adui atanipata kwenye eneo lolote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba, Baba ninaomba ya kwamba Bwana mkono wako, Bwana mkono wako uwe juu yangu, mkono wako uwe sehemu yangu, mkono wako uwe upande wangu, mkono wako usinipungukie Bwana, katika siku ya leo, katika masaa yangu ya leo, katika wiki yangu, katika mwezi huu, mkono wako Bwana, mkono wako Yesu, mkono wako Adonai, mkono wako e Bwana, kaa usinipungukie Bwana, usinipungukie, ukanipiganie. Mkono wako mwema Bwana, ukanipiganie, ukaniwezeshe, ukanibariki, ukanifanikishe, ukanifungulie milango iliyofungwa mbele yangu, ikanifungulie milango iliyoko mbele yangu. Mkono wako mwema Bwana, ukaninulie watu, ukaniletee watu kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye kila eneo Bwana. Mkono wako mwema ukanifanikishe, mkono wako mwema ukanisaidie, mkono wako mwema ukanisaidie Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wako mwema Bwana, mkono wako mwema Yesu, mkono wako mwema Adonai. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba, Yesu ninaomba Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, nisaidie e Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, nisaidie e Bwana. Nakabidhi siku ya leo mkononi mwako, nakabidhi siku ya leo mkononi mwako, ni katika jina la Yesu tumeomba, ni katika jina la Yesu tumeomba.
Uweponi mwako nikae Bwana, Uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako